Ni moja ya timu kongwe ambayo wakati mwingine ikicheza na hizi timu kubwa wanatoa ushindani kwelikweli. Wamebadilisha pia benchi la ufundi, wanamkabidhi Mwalimu Lazaro ambaye mara nyingi amekuwa kama spare tire hivi, yuko tu anachungulia.
Yeah.
Mambo yakiwa magumu ndo anakabidhiwa majukumu.
Kabisa.
Yeah.
Tarajie kuna kitu atakuja nacho kipya leo mbele ya Young Africa.
Anaweza kuja na kitu kipya, lakini sitarajii kama anaweza akashinda game ya leo. Yeah, sitarajii kiukweli. Kama atafanikiwa kushinda basi tunasema itakuwa ni story. Itakuwa ni story.
Yeah.
Lakini nikitazama Coastal Union sasa hivi ni kama nyanya.
Yeah.
Ni nyanya, yani nikisema nyanya namaanisha kweli kweli. Ni kwa sababu nikitazama pande zote mbili wanacheza hovyo kweli kweli. Kwa maana ya defense yao inavuja sana magoli, lakini ukitazama safu ya ushambuliaji haifungi magoli.
Yeah. Nimeipenda hiyo.
Kosi kama nyanya. Nyanya ni la kitu gani?
Coastal Union kama nyanya.
Kitu nyanya.
Laini.
Nyanya ni kitu laini, ukibonyeza tu hivi.
Ukibonyeza inabonyezeka.
Da, imenipa raha mimi.
Yani of course, yani maeneo yote mawili sasa hivi wako hovyo kweli kweli.
Na hata nyanya ikikupasukia pia haina madhara.
Haina madhara yoyote.
Inaweza ikakuchafua tu lakini haina madhara.
Yeah. Ni sahihi kabisa.
Naam, naam.
Na ni kwa sababu mtu anaweza akahoji, lakini unajua tangu mwaka 2025 umeanza, Coastal Union amefunga magoli matatu tu.
Yeah.
Magoli matatu tu kwenye mechi 9 ambazo wamecheza. Na unaweza ukajiuliza zaidi. Tazama kwa mfano washambuliaji wao. Unaweza ukamtazama Bakayoko, unaweza ukamtazama Mgaya. Imagine tangu huu mwaka umeanza hawana goli hata moja, ndo washambuliaji ambao wanasimama mbele pale. You see, hao magoli matatu utamtaja Kikoti ambaye juzi alifunga, umeona.
Yeah.
Utamtaja Maabadi, Hassan Nassor. Lakini nenda katazame safu ya ushambuliaji pale. Ni nani ambaye anaweza kustep up kufunga magoli kwa ajili ya kuisaidia Coastal Union? Ni changamoto.
Yeah.
And then nenda tazame defense yao jinsi ambavyo inavuja magoli. Nimekuwa natazama makosa yale yale. Kwa mfano juzi nilikuwa natazama mechi yao ambayo walicheza na Kagera Sugar, walipoteza goli 2-1. Ni game ambayo wangeweza kufungwa hata magoli 5. Kuna goli ambalo mwamuzi alilikataa, lilifungwa dakika 39. Clear goal Kagera Sugar walinyimwa. Nenda katazame scenario ya Coastal Union kufungwa. Unatazama Aidan Alexander, unamtazama Miraj au mafullback wote wawili walikuwa wamesogea mbele, wamejisahau kabisa. And then viungo wao wawili, Nkosi ambaye alikuwa anacheza kwenye midfield, lakini pia na pacha wake, wote nao walikuwa wamesogea mbele zaidi, kwa sababu hao viungo wawili naona wote wana sifa za box to box. Wanaenjoy zaidi kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo huku nyuma akawa amebaki masenta back wawili, alikuwa amebaki Lawi na Msangi. Kilichotokea Kagera Sugar ni kuwakamata kwenye counter attack. Kagera walikuwa na idadi ya wachezaji watatu and then wao wamebaki wawili. Wameenda kufunga goli, line 1 anaonyesha kwamba ni offside, kitu ambacho hakipo kabisa. Wamenyimwa goli. Katazame goli ambalo wamekuja kufungwa sasa, goli la kwanza ambalo lilikubalika. Pia ilikuwa ni counter attack. Unajiuliza Faris Ngama golikipa anafanya nini? Kwa sababu goli alilofungwa ni goli la kitoto. Yaani ni goli la kitoto. Huwezi kufungwa hata kama mpira ulikuwa na deflection ndani yake. Lakini ule mpira umedunda mara 4 kwa spidi ndogo. He should have done better. Angeweza kuudaka, sio hata kuupunch, kuudaka kabisa moja kwa moja. Lakini aliconcede lile goli. Unakuja kuangalia, unagundua kwamba kikosi kizima cha Coast wachezaji wamepoteza confidence, hawajiamini zaidi. Kingine, wakati wanazuia sasa hawa mawinga wao wawili, utamtaja Katonda, utamtaja na Kikoti. Tunatarajia zaidi wawe wana track back kuwasaidia fullbacks wao wawili ili kuweza kutengeneza V2, 2v2, you see. Lakini ukitazama distance ya hawa wachezaji wa pembeni Kikoti na Katonda, wao wamejikatia kipande, wanabaki mstari wa katikati. Ni kama Crown FC tulivyokuwa tunacheza. Wanabaki juu and then nyie mabeki mtajua wenyewe. Kama unakutana na timu ambazo zina quality pembeni, timu ambazo zina mafullback ambao ni hybrid wanapanda, mawinga ambao ni invited, fullback all the time atakuwa anakutana na watu wawili, kitu ambacho ni kigumu kuweza kukabiliana nao. Kwa hiyo unakuta ni changamoto defensively. And then safu ya ushambuliaji, huoni Coast wanafunga vipi magoli. Sasa ni ngumu sana kuweza kushinda mechi ya mpira wa miguu kama hauwezi kudefend vizuri, kama hauwezi kufunga magoli. Leo wanakwenda kukutana na timu yenye quality. Yanga, ukitaja Yanga unataja timu ambayo msimu wakati unaanza inaangalia ubingwa uko pale. Na ushindani jinsi ulivyo this season, hakuna room ya kudondosha alama.
Na ukizingatia zaidi game yao inayofuata baada ya leo ni dhidi ya Azam. So unahitaji kwenda kwenye hiyo game ukiwa na fresh air, yani hewa safi, yani wachezaji wanafeel kwamba tuko kwenye winning ways, wana confidence na nini. Ndizo game ambazo unakwenda kukutana na Coastal Union ambaye amekwenda mechi 7 mfululizo bila kushinda. Unahitaji kumfunga magoli ya kutosha ili uweze kufanya vizuri kwenye mechi inayofuata. So kwa fluidity inayoiona ya Yanga, the likes of Pacome, Ikangalombo, Maxi Mpia Nzengeli, Clement Mzize, Prince Dube, jinsi ambavyo wana shift kwenye haya maeneo hapa hapa, I don't think kama Coastal Union wanaweza wakasurvive kwenye mechi ya leo.
Na Hansi, kabla sijaelekea kwa Kamanda Jeffrey, tumeona alikuwepo Gamondi, akaja Ramovic na hivi sasa yupo Hamdi. Hawa ni makocha ambao pasi na shaka kila mmoja na mifumo yake. Hivi sasa Hamdi anapenda kutumia mfumo gani na Yanga inacheza cheza vipi kwa faida ya yule ambaye anatusikiliza hivi sasa? Tuende kazi.
Nadhani hao makocha wawili waliopita walikuwa wanatumia zaidi 4-2-3-1 kucheza na viungo wawili wa chini, lakini pia viungo watatu, washambuliaji na mshambuliaji mmoja.
Yeah. Okay.
Kwa nilichokiona pia hata kwenye game iliyopita ya Yanga, pamoja na kwamba walikuwa wanamkosa mchezaji wao ambaye ni muhimu sana kwenye midfield kwa maana ya Khalid Aucho ambaye ni controller, lakini bado mwalimu aliriski kumtumia Mudathiri Yahya Basi kama single pivot, na ni kwa sababu ukiwa na Duke Abuya anaenjoy zaidi kushambulia.
Yeah.
So kilichokuwa kinatokea, Duke Abuya anapewa uhuru wa kusafiri kwenda mbele zaidi. Kwa muda ana sit kwa ajili ya kuprotect back four ya Yanga, and then Duke Abuya kwenye half space atakuwa anaungana na Maxi Mpia Nzengeli au Pacome Zouzoua. Hao walikuwa wana shift. Max akiungana na Duke Abuya kwenye half space utamkuta Pacome yuko kushoto. Lakini Pacome akiungana kwenye hayo maeneo kutengeneza idadi ya namba 10 wawili, utamkuta Maxi Mpia Nzengeli yuko pembeni. Kwa hiyo kuna ile fluidity na ni ile free flowing football ambayo unaiona sasa hivi chini ya Hamdi. Lakini ametuonesha pia anaweza kucheza na single six kama ambavyo alifanya dhidi ya Mudathiri Yahya. Possibly leo Khalid Aucho anaweza kuwa anarejea. Ni mchezaji muhimu kwa sababu ni mtu ambaye ana dictate tempo nzima ya mchezo na ability yake ya kupiga pasi ambazo zinaweza kuunlock huu mstari wa timu pinzani. So, timu nyingi sana zinazuia kwenye 4-4-2. So unahitaji kuwa na kiungo wa chini ambaye anaweza kupiga pasi ambazo zinavunja hii line. Of course Khalid Aucho ni one of the best ambaye tuko naye kwenye ligi. So unatarajia zaidi hizi movement za watu watatu ambazo zinafanywa in between hapa kwenye hili eneo zitakuwa supported zaidi na pasi zinazotoka deep kwa Khalid Aucho. Kwa Coastal Union leo kumsimamisha Yanga itakuwa ni story. Ni kama ambavyo mbwa anaweza kumng'ata binadamu. I mean binadamu anaweza kumng'ata mbwa. Hiyo ni story. Lakini mbwa kumng'ata binadamu ni story?
Sio story.
Sio story. Kwa leo kama Coast atamng'ata Yanga itakuwa ni story, lakini Yanga kumng'ata Coastal Union kwangu mimi haitakuwa story.
Okay, sawa. Juma, na kusikiliza huko upande wa wadau wetu, alafu tuelekee kwa Kamanda Jeffrey.
Yes, kabisa. Na kama ambavyo umesema, dunia iko kiganjani kabisa.
Yeah.
Jambo tamu na zuri zaidi hivi sasa ni kwamba tunaendelea kupata elimu pasipo kusubiri kwenda kusoma mpaka uingie darasani ama kuendelea kuwafundisha watu mpaka ukutane nao. Cha kufanya zaidi ni kupakua app ya Mtabe kwenye simu yako popote ulipo, uweze kutengeneza darasa huku ukipata elimu ya kutosha na ukiendelea kutoa pia elimu ya namna hiyo kama wewe ni mwalimu, lakini vile vile ukiwa unaipata kama wewe ni mwanafunzi. Mtabe wamekuja kurahisisha na kubadilisha hali hiyo kupitia jukwaa zuri zaidi. Kozi zipo za kipekee sana ambazo zimeandaliwa zikifundishwa kwa Kiswahili.
Kabisa.
Pakua app ya Mtabe kupitia App Store ama Play Store uanze kusoma zaidi mtandaoni. Kwa mawasiliano unaweza ukaingia kwenye tovuti ya www.mtabe.co ama ukapiga 0674 33 50 83, na sisi tunasema Crown tunabukua na Mtabe.
Na Mtabe, asante sana sana. Kamanda Jeffrey, nafikiri umemsikia kwa uzuri sana mwenyekiti wa Gosi wa Kaya Hassan Muhsin akibainisha kwa uzuri kabisa juu ya kile ambacho kinaendelea katika klabu hiyo. Wamemweka pembeni kocha Juma Mwambusi ili kupisha mambo mengine, na Coast unaifuatilia tokeo alivyoachana na kocha David Ouma, pengine tunaweza kubainisha kwamba ule ndio ulikuwa mwanzo wa anguko la Coastal Union na hiki ambacho kinakwenda kutokea Kwa Juma Mwambusi, karibu.
Unajua, kwa nafasi walioko Coastal Union,
Ndio.
it's clear kwamba ile hofu kwamba wanaweza kushuka daraja inawakumba.
Okay.
Lakini mimi kwa mfano ningekuwa mmoja wa viongozi wa Coastal Union, ningepingana na attempt yoyote ya kuachana na Juma Mwambusi kwa sababu ule msemo wa unatema Big G kwa karanga za kuonjeshwa ndio unaweza kuwa una apply hapa, kwa sababu wanachopaswa kuangalia ni kwamba hata ikitokea wakishuka daraja wanahitaji kujenga timu ambayo itawagarantii kukaa muda mrefu kwenye ligi.
Yeah. Unatema bigiji kwa karanga ya kuonyeshwa. Patamu hapo. Yeah.
Ukiangalia kwa Coastal Union, huyu Lazaro nadhani anakuwa ni kocha wa tatu au wa nne kwa msimu huu. Tayari kapita hapo Ouma, akaja akapita Mwambusi, lakini pia hata baadhi ya wachezaji.
Yeah.
Kwa mfano nadhani Ouma kuna striker mmoja Mkenya alimleta, John Makwata.
Yeah.
John Makwata ni striker mzuri sana na ni mmoja kati ya wachezaji pale kwenye ligi ya Kenya wamefunga idadi kubwa ya magoli over the years. Kwa hiyo mchezaji kama huyu anahitaji stable environment ambayo it's clear Coastal Union hawawezi kuprovide hiyo stable environment. Kwa hiyo sasa hivi issue haipaswi kuwa bwana hatutaki kushuka daraja. Issue ni tunajengaje timu upya. Umeelewa? Ukiangalia matatizo ya Coastal Union, mara ya mwisho wamepata ushindi ilikuwa ni Februari 7. Sawa. Toka hapo wamecheza jumla ya mechi 7 ambazo wamefunga goli moja peke yake.
Yeah.
Kuna mechi 5 mfululizo ambazo wamecheza hawajafunga goli lolote. Sawa. Kwa hiyo ni issue ya timu yao inakosa stability, na wakati mwingine kwa historia ya Coast, wewe uzuri mkai ni kwenu kule unapajua.
Kabisa.
Watu wa Coastal Union wanaweza wakawa wao wenyewe ndio tatizo, kwa sababu football kocha akija kazi yake hawezi kuifanya ndani ya miezi 6. Especially katika kundi la wachezaji ambao anawakuta Coast.
Yeah.
Ni wachezaji wengi ni wachezaji wa kawaida ambao by now hawana kitu kipya. With all due respect to watu kama kina Lucas Kikoti na wengineo kina Semfuko.
Yeah. Ni kama kuna vitu walishafanya yani.
Yani huu ndio uwezo wao. Hawawezi kukupa zaidi ya hapa. Kwa hiyo hata ikitokea kwamba wameshuka daraja, the message should be kwamba bwana tunajengaje timu ili hata tukifika kwenye ligi kuu tukae kwa muda mrefu, kwa sababu hivyo hivyo wanavyoenda inawezekana ligi ikaendaenda hivi wakacheza playoff.
Yeah.
Playoff wakahamasishana wakashinda hiyo playoff. Lakini msimu wa ligi ukaanza tena mwakani 25 26 wakarudi kule kule, kwa sababu katika hali ya kawaida kama wewe una wastani wa kuwa na makocha watatu kwa msimu for 3 seasons running, maana yake uko serious katika uendeshaji wa timu.
Wanne tena Ngawina Ngawina, usimsahau Kamanda Jeffrey.
Umeona? Kwa hiyo hii ni timu ambayo imepoteza direction kutoka kwa uongozi, kwa sababu hawa makocha wote kila mmoja angepewa muda wa kutosha angeweza kuijenga timu.
Yeah. Yeah.
Sawa, na inawezekana kwa mfano Mwambusi hiki alichokuwa anakifanya ndio kingeanza kuonekana katika hizi mechi 5 zilizobaki.
Yeah.
Tuna garanti gani kwamba Joseph Lazaro hizi mechi 5 ataiokoa timu, au kuna kitu ambacho yeye anakiweza yeye tu ambacho Mwambusi hawezi kukifanya?
Sasa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.